Na mtazamaji, maandamano haya ya mwezi mmoja uliopita yaliharibu na kutatiza biashara nyingi katikati mwa jiji la Nairobi na hata kwenye kaunti ambako maandamano yalikuwa yakifanyika. Hata hivyo, mtazamaji, wafanyabiashara wa eneo la Sunbeam jijini Nairobi wana kumbukumbu tofauti baada ya wenzao watatu kufariki na wengine kuachwa na majeraha baada ya jumba hilo kushika moto. Ben Kirui alirejea katika jumba hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Juni tarehe 25 mwaka wa 2024 itasalia kwenye kumbukumbu ya wengi, wakiwemo wafanyabiashara hawa waliokuwa wakihudumu katika kituo cha kibiashara cha Sunbeam. Wanabiashara wote waliokuwa wameweka biashara zao hapa walisalia wakikadiria hasara baada ya sehemu hii kuteketezwa. Pigo zaidi ni kufariki kwa watu watatu katika tukio hilo na kujeruhiwa kwa wengine akiwemo Georgina Mashirima.
Kwa si jambo rahisi. Ulikuwa unajitegemea we mwenyewe na mguu wako mbili. Sasa hivi kila kitu ndio usonge, uende chooni, lazima usaidiwe, ndio ulale ujigeuze. Na pia kuna vile huwezi lala na pande zote mbili, unalala tu na pande moja.
Jeraha kwenye guu lake la kulia linampa kumbukumbu ya jinsi alivyonusurika kifo baada ya jumba hili kushika moto kwa kasi.
Wakati huo ambao niliruka na nikajipata kwamba nimeumia, ndio ilikuwa vibaya, ila pia nilishukuru Mungu kwangu kwa maisha. Kisa mimi niliumia, wenzangu waliweza kupoteza maisha.
Huku mfanyibiashara huyu akisubiri kwa hamu kupata nafuu, baadhi ya wenzake kwa umoja ni nguvu wameungana pamoja kujaribu kuanza biashara zao upya, wakipata maeneo mapya hapa katika kituo cha Sianda, barabara ya Mfangano.
Tumekaa kwa nyumba, kwa neema ya Mungu tukafanikiwa tukapata hapa. Hata ni Mungu tu alifanya miujiza tukapata mahali tuko, kwa sababu hatukukusudia kufika hapa.
Ile kidogo tuko nayo tuliona ni vizuri tukuje tuwekelee, at least hata serikali muweze kutusaidia, kwa sababu enyewe tulipoteza mali nyingi. Kama mimi nilipoteza mali ya milioni kama 2, na kuna wenzetu pia walipoteza wapendwa wao.
Tumejaribu kutafuta vile tunaweza ungana ili tushikane tuweze kuendeleza hii biashara yetu. Imekuwa ni ngumu kidogo kwa sababu most of us hatukutarajia kitu kama hii inaweza fanyika.
Ingawa biashara zingali zinajikokota kushika kasi, imani yao ni kuwa watasimama tena imara. Mwezi mmoja tangu eneo la kibiashara la Sunbeam kuteketea, wafanyabiashara wengi wangali wanajaribu kujenga upya na kurejesha biashara zao, ila kwa familia ambazo zilipoteza wapendwa wao, maisha hayatawahi kuwa sawa tena. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.